Na hii ni story, ni dada ambaye anashangaa Munai.
Yes.
Amekuwa kwenye ndoa sasa hivi miaka 3.
Ehe.
Nasema kwamba alikutana na mume wake kanisani.
Yes.
Yeye alikuwa anaimba kwaya.
Ehe.
She's been a member of this church for the better part of her life.
Yes.
Maisha yake yote.
Ehe.
Sasa pia akakutana na huyu jamaa, wakakutana wanaimba pale Munai.
Yes.
Sasa wamekutana, wameoana, harusi ikafanyika, wamekaa pamoja kwa ndoa, hata wana mtoto mmoja.
Ehe.
Anasema kwamba amesikia vile mume wake siku hizi anaongea kuhusu hiyo kanisa, anashangaa huyu ni pepo gani amemwingia.
Yes.
Ati oh, wewe unashinda kwaya, kwani wewe una sasa umeolewa, ni mwanamke unastahili kulinda nyumba yako.
Hauna time na mimi
Hii mambo ya kwenda kwaya, mambo kila siku kanisani, mikutano ya wanawake.
kanisa. Yes.
Sasa naambia wewe, what is your problem?
Ehe.
Mara oh, wale wanawake wa kwaya ni wanawake tabia zao si nzuri.
Yes.
Watu wanaenda kwaya kutafuta wanaume, kwenda kutafuta wanawake.
By the way, ni ukweli.
So anamuuliza, you found me in the church.
Yes.
Why do you want to unataka kunitoa vipi kwenye kanisa ambao ulinipata?
Baada tena siku nani tena kanisa ni pale tena pia tulikuwa tunaendanga hunting. Si ati ni kitu na ati nasema tu nini. Hizi makesha tumezienda mingi sana tena pale ndio watu wanataka kutega.
Yes.
Yes, so kwa hivyo tena kama labda bwana ameona huu badala tena sasa washakuwa bibi na bwana mambo ya kwenda pale kwaya na hizo kwaya unajua wanajijua tena. Si ati wote lakini kuna wengine pale ni kwenda kutafutana, kutafuta bwana na kutafuta bibi. Mtu anaimba pale tunaona mwananga anaimba, kumbe nia yake yeye tena pale anajua lazima atapata bibi hapo. So hii bwana akisema Tina hataki hiyo maneno, labda kuna maneno kwa hiyo kanisa Tina hapendelei.
Yeye ndio mwenye kanisa, yeye ndio bishop hapo.
Si ati hivyo Tina. Unaambia mke wako.
I think hiyo ni dhana potovu Munai, na ni fikra chafu ya kuweza kuharibia watu marekani, because I will tell you, like the church I've been going to, nimekuwa nikienda hiyo kanisa for the last 18 years. God is my witness, I've never had a thought ati mimi naenda kanisani kutafuta mwanamume ama no. Purely I go to church kuomba Mwenyezi Mungu jamani.
Unajua tena mpaka hiyo kanisa tena kuna miujiza za uongo. Sitabia bibi yako achana hiyo maneno.
Hebu tupe ujumbe kwa 2106 ama kwa imekuwa mbaya baada ya wewe ushapata mke umetoka hapo, ndio sasa kanisa imegeuka mbaya.
Tabia kaa kwa nyumba.
Wakati ambapo ulikuwa muumini haikuwa mbaya.
Ukiomba Tina unaweza ombea tu kwa nyumba yako Tina na maombi ifikie Mungu. Si lazima uende huko Tina. Ukiona Bwana hataki hiyo maneno.
Hebu tupe ujumbe wako 22106 ama kwa Radio Citizen FM. Tupigie simu kwa 0722 200 730 ama 0733 330015. Sasa mume anamwambia aache kwenda kanisa, sasa anamkazia.
Yes. Hiyo Sunday tena mnaweza enda, mnaweza kuwa mnaenda swimming.
Anamkazia. Mwache kwenda kanisa uende swimming.
Mnaenda swimming Tina na bibi na bwana.
Tena mtu ambaye anataka kutenganisha na Mungu wako Munai, huyu ni adui mkubwa sana. Kumbuka Mungu ndiye alikuumba.
Hapana, mshakuwa bibi na bwana, mnaomba kwa nyumba Tina, mnaenda swimming, mnapiga chupa zenu kila mtu tatu tatu. Mnarudi kwa nyumba, kwani iko nini?
Hey! Illuminati ndio hawa sasa.
Hakuna.